Mbele zako Bwana, tunainama mbele zako, tunainama mbele zako Bwana wa mabwana, tunainama mbele zako. Hizi ni heshima zetu Bwana, hizi ni heshima zetu, tunazileta mbele zako Bwana, tunazileta mbele. Naweza tena ukamwambia Bwana hayo maneno kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo. Hizi ni tunainama mbele zako Bwana wa mabwana, mbele zako Bwana wa mabwana. Hizi ni heshima zetu mfalme wa falme, hizi ni heshima zetu, tunazileta mbele zako maana wewe ni mtakatifu Bwana. Tunazileta mbele zako. Viti havifai tena, viti havifai tena. Tunainama mbele zako maana wewe ni mtakatifu Bwana. Hizi ni heshima zetu mbele zako Bwana, hizi ni heshima zetu, tunazileta mbele zako Bwana, tunazileta mbele zako. Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tunainama mbele zako mfalme wa falme, tunasujudu mbele zako maana wewe ni mtakatifu Bwana. Viti havifai tena, tumeinama mbele zako Bwana, tunaliinua jina lako, tunaliabudu jina lako. Hizi ni heshima zetu mbele zako Bwana. Naweza tukamwadhimisha Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana, hizi ni heshima zangu ninaleta mbele zako. Mwambie hizi ni heshima zangu Bwana. Mwambie hii ni heshima yangu Bwana. Ninaungana na maserafi, ninaungana na makerubi, ninaungana na wenye uhai wanne, ninaungana na wazee 24. Ninakuinulia mikono yangu Bwana. Wewe unastahili, wewe unastahili Bwana, wewe unastahili, wewe unastahili, wewe unastahili. Ninainama mbele zako Bwana,
Bwana.
Hizi ni heshima zetu mbele zako
Mwabudu Bwana. Mimina moyo wako kwa Bwana. Mimina moyo wako kwa Bwana. Mimina moyo wako kwa Bwana. Mweleze tu unastahili. Ni nani ambaye anastahili kama wewe Bwana?
Unastahili Bwana,
Ndiyo Bwana. Mimina moyo wako. Mimina moyo wako kwa Bwana.
unastahili peke yako Mfalme
Mweleze Bwana hayo maneno. Ni mepesi, ni marahisi mno, ni marahisi mno. Mweleze Bwana unastahili.
unastahili.
Unastahili peke yako. Hivi tulivyo ni wewe. Hivi tulivyo ni wewe Bwana. Kama sio wewe uliyekuwa upande wetu, kama sio wewe uliyekuwa juu yetu. Rabo sakarabo shende. Ribo sakata rikadao. Ji. Oh. Mweleze tena, mweleze tena hayo maneno. Ore abashanda raba, ore amasenderebo, rikadalabaseke. My Lord, my Lord. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Tunakushukuru Mungu uliye hai. Tunakushukuru Mungu wetu. Tunakushukuru Baba yetu. Tunakushukuru mwaminifu wetu. Tunakushukuru Jehova. Mfalme wa wafalme ni wewe tu. Unaostahili, unaostahili ni wewe peke yako. Hayupo mwingine anayostahili Bwana. Zaidi ya kwako hayupo, wala hata kuwepo. Tunakubariki mfalme wa amani. Tunakutukuza Jehova Adonai. Asante kwa sababu unastahili. Nasi tunakiri kwa vinywa vyetu unastahili Bwana. Unastahili tena siku ya leo.
Unastahili Bwana, unastahili Bwana,
Unastahili tena Bwana kwa ajili ya uzima tulio nao. Unastahili Bwana kupewa sifa ndani ya mioyo yetu.
unastahili peke yako Bwana,
Asante Bwana kwa nafasi nyingine ambayo Bwana umetupa.
unastahili mfalme wa wafalme,
Asante Bwana kwa nafasi nyingine ambayo Yesu umetupa.
unastahili Adonai,
Tungeweza kupata nafasi hii kwa mataifa, lakini isingelikuwa kama ya kwako.
unastahili wewe Bwana wa mabwana, unastahili wewe niko ambaye niko,
Mataifa wangeweza kutugharimu, tungeweza kugharimika na fedha nyingi, lakini kwako Bwana tumepokea bure kwa njia ya msalaba.
unastahili wewe mfalme wa utukufu, unastahili Bwana, unastahili Adonai,
E Bwana, asante kwa neema ya kwako.
unastahili Bwana. Oh,
Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wako mbele zako jioni ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wa kike na wa kiume ambao wanafuatilia e Bwana kwenye YouTube.
Bwana unastahili, wewe Bwana unastahili,
Asante kwa sababu ya huyo baba. Asante kwa sababu ya huyo mama.
wewe Bwana unastahili,
Asante kwa sababu ya huyo kijana anayefuatilia kwenye mtandao.
unastahili utukufu na heshima Bwana,
Asante kwa sababu e Bwana wa mabwana unastahili kwenye maisha ya watoto wako.
unastahili enzi na mamlaka Bwana,
Uinuliwe Mungu mtakatifu, uinuliwe Jehova Adonai.
unastahili adhama ni zako Bwana, unastahili,
Nasi e Bwana tunakutukuza, tunakuinua e Bwana.
unastahili, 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 unastahili.
Tunaomba neema, tunasihi uweza wako ukatufunike tena katika siku ya leo, tukakuone wewe Bwana. Asante kwa ajili ya waimbaji ambaye Mungu umewapaka mafuta yako.
Oh,
Asante kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia juu yao katika siku ya leo na katika siku hizi 40 ambazo Mungu umewapa kubeba kusudi la kwako.
oh, oh, unastahili Adonai.
Mungu, pokea sifa kwa ajili yao.
Hizi ni heshima zetu mbele zako Bwana,
Endelea Mungu kuwatunza, endelea Mungu kuwauisha, endelea Mungu kuwawezesha juu ya maisha yao.
hizi ni heshima zetu mbele zako Bwana, hizi ni heshima zetu mbele zako Bwana.
E Bwana, usichoke kuwatazama kwa macho yako, uangalie kila wakati, uwatazame kila wakati, uratibishe maisha yao kila wakati, ili siku zote za maisha yao wakutukuze wewe kwa matendo mema ambayo Bwana unayatenda kwenye maisha yao.
Unastahili wewe Bwana, unastahili, unastahili Bwana, unastahili,
Asante kwa ajili ya kanisa lako ambalo tumekusanyika mahali hapa.
unastahili. Oh,
Neema yako tena jioni ya leo ikawe upande wetu. Neema yako tena jioni ya leo ikawe upande wa kila mmoja anayetufuatilia mahali popote.
sifa ni zako Mwana Kondoo, heshima ni zako Mfalme wa
Neema yako Bwana ikasimame upande wake katika jina la Yesu Kristo. Na mimi Bwana ninashuka mbele zako, ninaomba Bwana Yesu nitumie kama chombo tu e Bwana, niweze kuleta kusudi ambalo Bwana unataka nililete mbele ya watoto wako, na kila aliyoko mahali hapa Bwana akalipokee kusudi lako, kama wale wazee wa Yerusalemu wa Israeli walipolikusikia kusudi ambalo Musa alilowaeleza, nao wakasema hayo yote uliyosema tutayafuata.
tunazivua taji zetu jioni ya leo. Unastahili,
Mungu asante kwa sababu utawawezesha hawa wote. Tujalie Mungu tunapoanza, tujalie Mungu tunapomaliza, Tumalize katika utukufu wako katika jina la Yesu Kristo.
wewe Bwana
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza kuketi kwenye uwepo wa Bwana. Pigie tena Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru Mungu kwa neema na kibali ambacho amekiachilia tena katika siku ya leo, na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ameratibisha maisha yetu na kutupa zamu hii ya kuweza kuja kwenye madhabahu yake, lakini pia kuja kutembea naye katika kipindi hichi cha siku 40, maombi ya siku 40 ambayo ametupa hapa Moshi Pasua na mtaa huu wa Kalimani. Tunamshukuru Mungu kwa kibali hicho ambacho Mungu ameendelea kutupatia. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambaye unayefuatilia kwenye mtandao wa kijamii, kwenye YouTube, kwenye Facebook, tuko hapa kwenye usharika wa Moshi Pasua na mtaa huu wa Kalimani. Unaposikia na unapotazama, amini ya kwamba kile kitu ambacho Mungu anakwenda kukiachilia mahali hapa kitakuja mahali ulipo, na Mungu atakusaidia, lakini Mungu atashikilia maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumekuwa na kichwa kinachozungumza toka ile siku ya jana tulipoanza. Tulianza siku ya jana kwa wale ambao waliokuwepo, na labda kwa wewe ambaye unayetufuatilia kwenye mitandao, tulikuwa na kichwa kinasema itumie damu ya Yesu kama silaha ushinde vita dhidi ya miungu inayokuzuia kutoka kwenda ulipokusudiwa. Itumie damu ya Yesu kama silaha. Ni tunazungumza habari ya matumizi, jinsi ambavyo unaweza kuitumia damu ya Yesu na ikakupa matokeo pale mahali ambapo unahitaji msaada. Na tunazungumza kwa habari ya miungu ambayo inazuia na inapambana na mafanikio ya kwako binafsi. Na somo hili sio somo la kiujumla. Somo hili ni somo la mtu mmoja ambaye Mungu anazungumza naye katika wiki hii, na tunaamini ya kwamba huko tunakoelekea kutakuwa ni kuzuri na tutaona kile ambacho Mungu amekikusudia. Na tumekuwa na somo hili, na jana tulipita kwenye maombi na tukaona kitu ambacho Mungu alichokifanya. Na mimi naamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho Mungu amefanya kwako. Bwana asifiwe. Nasema naamini kuna kitu Mungu amefanya kwako. Haleluya. Wangapi Bwana amewafanyia kitu jana? Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Itumie damu ya Yesu kama silaha ushinde vita dhidi ya miungu inayokuzuia kutoka kwenda ulipo kusudiwa. Tumekuwa na kile kitabu cha Kutoka, ule mlango wa 12 na mstari ule wa 21 hadi mstari ule wa 28. Ni mistari ambayo tutatembea nao kwa wiki nzima hii na tutakuwa tukiendelea kuisoma. Kuna kitu pale ambacho tunatapaswa kukifahamu. Tunatembea na kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 21 hadi mstari ule wa 28. Biblia inasema, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika mabakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Na hapo hatakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu haingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapoifikiria, mtakapoushika utumishi huu. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, nini maana yake utumishi huu kwenu? Ndipo mtawaambia, ni dhabihu ya Pasaka. Hebu sema ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana. Sema ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana. Anasema ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu.
Hao watu wakainama vichwa na kusujudu. Basi wana wa Israeli wakaenda kufanya mambo hayo vile vile, kama Bwana alivyomwamuru Musa na Aroni, ndivyo walivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Tumetembea siku ya jana na tukaona baadhi ya vipengele ambavyo vilitusaidia na kutuongoza kwenda kwenye maombi. Lakini pointi kubwa kabisa tunayoiona hapa ni namna ambavyo wana wa Israeli walivyopewa kuitumia damu. Na Biblia inazungumza, nasema damu ambayo waliokuwa wanaitumia ilikuwa ni damu ya kondoo. Na maandiko yanazungumza vizuri kabisa kwamba ile damu walipewa maelekezo namna ya kuitumia, kuweka kwenye vizingiti vya juu na miimo ya milango. Na Biblia inasema ile damu ilitumika kwao kama ishara ya kuhakikisha ya kwamba wanabaki salama. Bwana asifiwe. Lakini kitu ambacho kinaweza kunitafakarisha ama kinaweza kutafakarisha na wewe ni huu mstari wa 21. Unaona kitu ambacho Mungu anazungumza, lakini pia Musa anapozungumza na wale wana wa Israeli na kuwapa maelekezo, unaona anawaambia, akawaita wale wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Unaona ghafla anawapa maelekezo ya kwenda kutafuta wana kondoo kwa idadi ya watu wa nyumbani, lakini ghafla anazungumza kwa habari ya kumchinja Pasaka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba hii damu ambayo Musa aliyokuwa anazungumza na wale watu na kuwapa maelekezo namna ya kuitumia haikuwa damu ya kawaida, lakini ilikuwa ni sadaka. Bwana asifiwe sana. Na tulikuwa tunaona namna ambavyo sadaka hii ambayo inaitwa Pasaka ilivyokuwa inatumika, ilikuwa inatumika hata pasipo wao wenyewe kujua. Na unajua walikuwa saa ingine yamkini najaribu kufikiri tu kwamba walikuwa wanatumia kama damu ya kondoo, na sawa sana jinsi Musa alivyowapa maelekezo, na walipokuwa wanapaka kwenye vizingiti vya milango, lakini pia kwenye miimo ya milango walikuwa wanapaka kama damu ya kondoo, lakini hawakujua wakati wanamuandaa yule kondoo, ghafla alibadilika, hakuwa kondoo tena, alikuwa ni Pasaka wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba ile damu ilifanyika ishara Mungu alipokuwa anapita kwa ajili ya kuhukumu miungu iliyokuwa imewakamata na kuwashikilia kwa miaka 400 wana wa Israeli wakiwa utumwani. Maandiko yanasema ile damu ilifanyika ishara. Mungu alipotazama wana wa Israeli walikuwa salama, lakini miungu yote ya Misri iliteketezwa na Mungu aliye hai. Ni maombi yangu kwa Bwana, haijalishi ni miungu ya aina gani ambayo imekamata maisha yako. Inawezekana ni wewe ama inawezekana ni watu wa nyumbani mwako, lakini inawezekana wewe ni mbeba hatima kwenye familia yako, na uko hapa kwa ajili ya familia yako, uko hapa kwa ajili ya watoto wako, uko hapa kwa ajili ya watu wa nyumbani mwako. Damu iliyokuwa ishara na Mungu akaitumia kuwanusuru na kuwaokoa wana wa Israeli ije kwenye nyumba yako na wewe, ili kama kuna chochote kile ambacho ni sababu ya miungu kuja kupita na kuleta uharibifu kwenye maisha yako, isikupate wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Tuliangalia vipengele vichache na tukaangalia jambo la kwanza, damu ya Yesu inaweza kutumika kama silaha na ishara kwa kutoa katika eneo lililofungwa. Lakini jambo la pili tuliangalia miungu ina uwezo wa kukuzuia kutoka kwenye eneo moja na kukufunga ndani ya eneo husika. Miungu ina uwezo inaweza kukuzuia kutoka, ina uwezo wa kukuzuia kutoka kwenda kwenye eneo na kukufunga ndani ya eneo. Na mfano mzuri tuliangalia kwenye kitabu kile cha Maombolezo, ule mlango wa 3, ule mstari wa 6, wa 7 na wa 9. Na unaona Maombolezo, kitabu cha Maombolezo ni kitabu ni Maombolezo ya Yeremia. Ni mwandishi wa kitabu hichi ni Yeremia. Na unaona kitu ambacho Biblia inasema, amenikalisha penye giza kama watu waliokufa zamani. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ameketishwa mahali pasipo ridhaa yake. Huyu ni mtu ambaye amekamatwa mahali akafungwa akawekwa chini. Maana yake ni kwamba yuko chini. Ni oda imetolewa kwamba huyu mtu asiweze kuinuka. Lakini anasema amenizinga pande zote nisiweze kutoka. Maana yake ni kwamba milango yote imefungwa, amezingwa. Anaposema pande zote, maana yake ni maeneo yote ambayo palikuwa na njia ya yeye kupita. Biblia inasema kwamba amenizinga nisiweze kutoka, lakini anasema ameufanya mnyororo wangu kuwa mzito. Lakini angalia mstari wa 9, anasema ameziziba njia zangu kwa mawe yaliyochongoka, ameyapotosha mapito yangu. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ameketishwa mahali Lakini pamoja na kwamba ameketishwa mahali, ile miungu haimruhusu kutoka kwenye lile eneo, ile miungu haimruhusu kusogea. Hata kama ndoto zake ni kwamba aondoke kwenye lile eneo akafanikiwa kwenye maeneo mengine, ama inawezekana huyu mtu amekusudiwa kwenda kufanikiwa katika maeneo mengine, lakini miungu inaweza kumketisha mahali na huyu mtu asitoke mahali, akakaa hapo mahali mchana kutwa, akakaa mahali hapo miaka ikaenda miaka ikarudi, lakini ukaona jinsi ambavyo anapozidi kupita kwenye mazingira. Lakini jaribu kuzungumza na huyu mtu, ni mtu mwenye mipango mizuri, ni mtu ambaye anatamani kufanikiwa, si kwamba amekaa hapo kwa sababu amependa, anasema ameketishwa. Maana kuna watu wenye nguvu kuliko yeye ambao wamemketisha. Ni maombi yangu kwa Bwana, kila ambacho kimejaribu kukuketisha mahali kiweze kukuachilia na uwe huru katika jina la Yesu. Haleluya. Tuliangalia jana tukaona ni watu wangapi ambao wameketishwa mahali, wanahitaji kutoka mahali lakini wameketishwa. Tukaangalia ni vijana wangapi ambao wameketishwa kwenye vijiwe, hawana kiu na kazi. Lakini si kwamba hawana kiu na kazi, wameketishwa mahali hawana ruhusa ya kutoka kwenye hilo eneo, miungu imewazuia. Na ukijaribu kuangalia sifa za hao watu wamesoma kabisa, ukijaribu kuangalia sifa za hao watu wana elimu ya kutosha kabisa kuwasababisha hao watu wafanikiwe. Na maandiko yanasema mpenzi ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi ambavyo Mungu anakusudia watu wafanikiwe, lakini kuna mahali ambapo wameketishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukaangalia na tukaona jinsi ambavyo miungu inaweza kumdhoofisha mtu na ikamdhoofika, ikamtawala mtu, lakini pia ikaweza kumdhoofisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuendelee kidogo siku ya leo, tupate pia muda wa kuomba hapa. Tupate muda wa kuomba hapa. Jambo ambalo nataka nizungumze na wewe hapa katika siku ya leo linasema itumie damu ya Yesu kuondoa mapingamizi uliowekewa kiroho kwenye eneo lako. Na kumbuka nazungumza katika ngazi ya eneo, na ninapozungumza kwa habari ya eneo maana yake nazungumza katika eneo la mtu husika anapotoka ama anapoishi. Na ninapozungumza habari ya eneo, panua wigo, panua akili yako na ufahamu wako kwamba nazungumza kwa habari ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya washindi. Itumie damu ya Yesu kuondoa mapingamizi uliowekewa kiroho kwenye eneo lako. Kile kitabu cha Waebrania ule mlango wa 9 na ule mstari wa 22. Ule mstari wa 22. Biblia inasema ule mstari wa 22, nitarudi na ule mstari wa 21, nianze mstari wa 22 na wa 21 na wa 20. Biblia inasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo, akisema, hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu. Bwana asifiwe. Nimeanzia mstari wa 22 nikaenda nikarudi nyuma kwenda mstari wa 20, na kulingana ili upate kuelewa pointi ambazo Mungu anataka kunipa juu yako. Unaona Biblia inazungumza, anasema katika Torati vitu vyote husafishwa kwa damu, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kwa hiyo damu ya Yesu inaweza kuondoa mapingamizi, inaweza kuondoa mapingamizi ambayo yanawekwa. Na mapingamizi ambayo yanaweza yakawekwa kwenye maisha ya mtu ni mapingamizi mengine yanaweza yakatumika kwa njia ya maneno. Sitaki kuzungumza habari ya maneno, lakini ni mapingamizi ambayo yanaweza yakawekwa kwa njia ya maneno. Lakini miungu ambayo inapewa ile oda ama inaweka mapingamizi yale, huwe na hakika inakuwa imelenga kukuwekea pingamizi ili usifanikiwe katikati ya mazingira ama katika nafasi ambayo Mungu ameiweka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo nataka ulione katika siku ya leo, jambo la kwanza ni hili. Miungu ina uwezo wa kuweka pingamizi. Ina uwezo wa kuweka pingamizi ama kukuwekea pingamizi kwa lengo la kuzuia mafanikio uliopaswa kuyapata toka kwenye eneo lako. Miungu ina uwezo wa kukuwekea pingamizi kwa lengo la kuzuia mafanikio uliyopaswa kuyapata toka kwenye eneo lako, toka kwenye eneo lako. Kile kitabu cha Yeremia, kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa 22, Yeremia 22 ule mstari wa 29 na wa 30. Yeremia 22 Mstari wa 29 na wa 30. Nimesema miungu ina uwezo wa kukuwekea pingamizi kwa lengo la kuzuia mafanikio yako, mafanikio uliopaswa kuyapata toka kwenye eneo lako. Yeremia 22 mstari ule wa 29 na wa 30, Biblia inasema, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Nataka uone jinsi ambavyo nchi ama ardhi, anapozungumza kwa habari ya ardhi, nilikuambia jana ni eneo, ni nchi. Maanake anapozungumza habari ya nchi, anazungumza habari ya ardhi yenye mipaka halali. Maanake ni kwamba kila mmoja ambaye yuko hapa anatoka katika nchi, anatoka katika eneo lake tofauti na mwenzake. Mahali ambapo unapoishi ni nchi yako kabisa, na kwa kuwa una umiliki wa kumiliki mahali hapo. Mimi siwezi nikatoka nyumbani kwangu nikaja nikaleta sheria zangu kwenye eneo ambalo unaloishi, kwenye nyumba yako. Kwa nini? Kwa sababu unapoishi unaishi ukimiliki maeneo sawa sawa na utaratibu ambao Mungu amekupa. Sasa nataka uone jinsi ambavyo Biblia inasema, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Manake ni oda ambayo inaachiliwa kwenye ardhi. Ni oda inaachiliwa kwenye ardhi. Lakini ni oda ambayo inataka kitu gani? Angalia zuio ambalo linawekwa. Anasema andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Kwa hiyo unaona mapingamizi yanawekwa kwenye ardhi ili kumzuia mtu ambaye anayekaa kwenye ile ardhi ama ambaye anayetegemea kwenda kuishi kwenye ile eneo ama kwenye ardhi ile kukosa mafanikio ama kuzuiwa kufanikiwa katikati ya eneo ambalo Mungu amemweka. Na unaona jinsi ambavyo inapewa oda na inatii sheria ambazo zinazoachiliwa. Na unaangalia kitu ambacho anachozungumza, anasema andika habari za mtu huyu kwamba hatafanikiwa siku zake zote. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana ule mlango wa kwanza na ule mstari wa pili? Biblia inazungumza kwamba mpenzi ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Lakini angalia kitu ambacho miungu inakuja kwenye eneo. Inakuja kwenye eneo na kuachilia oda ya kuzuia kupata haki yako. Na unajua kabisa kwamba mafanikio ambayo Mungu ameyaruhusu yaje kwenye lile eneo unaloishi ni haki ya kwako. Lakini miungu imeweka limitation ili ushindwe kufanikiwa katikati ya eneo ambalo Bwana amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilitaka ujue kwamba miungu ina uwezo wa kuweka mapingamizi kwa lengo ya kuzuia mafanikio. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ambayo amewekewa mapingamizi katika eneo analoishi, ama inawezekana ni kwenye eneo la biashara yako, ama inawezekana ni kwenye eneo la ufugaji wako, ama inawezekana ni kwenye eneo ambalo unaishi mwenyewe katika familia na familia yako. Lakini eneo ambalo limewekwa mapingamizi, hakikisha uwe na uhakika kwamba huyu mtu ambaye amewekewa mapingamizi haya ya kiroho hawezi kusogea hata kidogo, kwa sababu ardhi ile miungu ambayo inayotawala kwenye ile eneo siku zote huwa inatimiza oda ya wakuu. Bwana asifiwe. Na uwe na uhakika katikati ya maeneo yale, kama vile jana nilivyokuambia kwamba maeneo yoyote ambayo watu wanaoishi yana miungu. Maana yake ni kwamba na miungu hii imegawanyika katika maeneo mbalimbali. Tukizungumza habari ya mapepo kwenye maeneo, tunazungumza habari ya vitu vidogo, lakini Biblia inazungumza kwamba kuna vitu vikubwa zaidi ya mapepo. Mapepo ni vitu vidogo tu ambavyo vinaweza vikapewa oda, labda ni mapepo ya uzinzi, labda ni mapepo ya ulevi, labda ni mapepo tu ya chuki, ni mapepo ambayo yanaweza kaonyesha vitu vidogo vidogo, lakini kuna vitu vikubwa ambavyo vinaweza vikatawala kwenye ardhi. Kwa mfano, ukisoma kile kitabu cha Waefeso ule mlango wa 6 ule mstari wa 12, utaona kitu Paulo anazungumza na kanisa la Efeso na kueleza habari ya vita. Anaeleza juu ya majeshi ya mapepo mabaya, anaeleza juu ya wenye mamlaka, anaeleza juu ya wakuu wa giza, anaeleza makundi kama manne ambayo anawaonyesha watu wenye nguvu kwamba tuna hapa tumekaa, lakini walioko upande wetu si rafiki zetu, adui zetu hapa ni wenye mamlaka. Lakini anasema ni wakuu wa giza, anasema ni majeshi ya mapepo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema na wafalme. Bwana asifiwe. Kwa hii ni ngazi tofauti tofauti ambayo inawezekana ikawepo kwenye ardhi na ikachukua hizo oda na kuzitekeleza hizo oda ili kuzuia mafanikio ambayo Mungu amekusudia kuyapata. Kile kitabu cha Daniel, Kile kitabu cha Daniel, Danieli mlango ule wa 10, Danieli mlango ule wa 10, ule mstari wa 12 na wa 13. Danieli 10 ule mstari wa 12 na mstari ule wa 3. Unaona Biblia inazungumza, inasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Maanake anapozungumza habari ya maneno yako, anazungumza habari ya maombi yako. Maombi yako yalisikilizwa. Alafu anasemaje? Anasema, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Nataka nikuonyeshe kitu gani hapa? Huyu ni Danieli. Na Biblia inatuonyesha namna ambavyo Danieli alikuwa ni muombaji. Na Biblia inasema kwamba Danieli alikuwa anaomba na alikuwa anaombea hii mafanikio ambayo alikuwa anatamani kuyapata katikati ya wakati ule Mungu alipomweka kwenye lile taifa. Na unaona jinsi ambavyo Biblia inazungumza, ameanza kuomba siku ya kwanza, lakini kadri alipokuwa anaendelea zimepita siku 21, unaona bado anang'ang'ana kuomba. Unaona Biblia inazungumza kwa habari ya malaika ambaye amemtokea katika maono na kumweleza habari ya ndoto. Na unaona jinsi ambavyo anamueleza, anamwambia tangu siku ya kwanza uliponyenyekeza mbele za Bwana, Mungu alisikia maombi yako. Tangu ulipoanza kutamka yale maneno, Mungu aliyasikia maombi yako. Alafu anasema kitu gani? Ule mstari wa 13 anasema, lakini mfalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Alinipinga siku 21. Kwa hiyo jinsi ambavyo unavyoona nimekuja mahali hapa, si tu kwamba nimekuja peke yangu, lakini kuna malaika Mikaeli ambaye amenisaidia kuja kukuletea taarifa ya maombi yako, kwamba Bwana alishakusikia, Bwana alishasikia, lakini ule mfalme wa Uajemi, ile miungu iliyokuwa inatawala na kumiliki kwenye ile eneo, ilinipinga siku 21 kukuletea maombi yako. Inawezekana uko hapa unalia, kuna vitu ambavyo unaomba havitokei. Inawezekana uko hapa unateseka, uko hapo nyumbani unalia na kuteseka. Inawezekana ni kwenye biashara yako, miungu imekuwekea limitation ili usifanikiwe mahali ambapo unapita. Inawezekana ni katikati ya mipango ambayo umeiombea kwa muda mrefu na adui amekaa mahali akizuia ili usifanikiwe mahali hapo. Maandiko yanasema mfalme wa Uajemi alimpinga Danieli, alipinga maombi ya Danieli siku 21, lakini malaika Mikaeli alikuja akamsaidia na akaleta taarifa. Mungu aliye hai aliyemwagiza malaika Mikaeli ili aende akamsaidia yule malaika Gabrieli kupeleka taarifa kwa Danieli, aje kwenye maisha yako akusaidie na wewe, aje kwenye maisha yako akusaidie. Inawezekana ni maombi yako yamezuiliwa, ni majibu ya maombi yako yamezuiliwa. Bwana asikie tena kuomba kwako. Jioni ya leo ninakutangazia kwenye madhabahu ya Bwana, Mungu wetu sio kiziwi, Mungu wetu hawezi kuacha kukuona, anakuona mahali unakopita, anakusikia maombi yako, naye ni mwaminifu, anajibu sawa sawa na haja za mioyo yako. Bwana akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Unaona hii miungu jinsi ambavyo inavyoweka mapingamizi. Haya ni mapingamizi ambayo shetani anayoweka kwenye maisha ya watu, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba huyu mtu afanikiwi kabisa, kwa sababu anajua utakapofanikiwa, utakapoanza kufanikiwa, Mungu atapata moyo wa ibada mzuri kwenye moyo wako. Na shetani kwa sababu ili kuzuia moyo wa ibada, uwe na uhakika anaanza kukuletea mapingamizi mbalimbali ya kimafanikio ili ushindwe kufanikiwa, ushindwe kukaa sehemu moja katika utulivu wa kumtafuta Mungu na kumtafakari Mungu aliye hai. Ni maombi yangu kwa Bwana. Sijajua ni maombi gani ambayo umeomba kwa muda mrefu na Bwana, unaona kama vile amechelewa. Jioni ya leo Mungu akusaidie. Yule malaika aje tena kwenye maisha yako akusaidie katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tuangalie jambo la kwanza katika jambo la kwanza. Jambo la kwanza katika jambo la kwanza katika jambo hili ambalo nimelizungumza hapa. Eneo au ardhi ina uwezo wa kupokea oda toka kwa miungu na ukapingwa na kuvurugwa kimaisha. Eneo au ardhi ina uwezo wa kupokea oda toka kwa miungu na ukapingwa na kuvurugwa Kimaisha. Kile kitabu tena cha Yeremia, Yeremia ule mlango wa 22 mstari ule wa 29 na wa 30. Yeremia 22, Yeremia 22 29 na 30. Biblia inasema, nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa. Unaona jinsi ambavyo Biblia inazungumza, inasema nchi lisikie neno la Bwana. Nimezungumza pale mwanzoni namna ambavyo nchi inaweza ikapokea oda, namna ambavyo nchi inaweza ikapokea oda, na ikipokea oda uwe na uhakika ina uwezo wa kuingia katikati ya maisha yako na kukuvuruga kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie dalili chache hapa, dalili chache za mtu ambaye aliyewekewa oda kwenye ardhi. Dalili chache za mtu aliyewekewa oda kwenye ardhi za kutokufanikiwa. Dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza ya mtu ambaye aliyewekewa oda kwenye ardhi ya kutokufanikiwa. Dalili ya kwanza, unaandamwa na roho ya kukataliwa. Dalili ya kwanza, unaandamwa na roho ya kukataliwa. Hiyo dalili ya kwanza ya mtu ambaye amewekewa oda kwenye ardhi. Amewekewa oda kwenye ardhi. Unaandamwa na roho ya kukataliwa. Yeremia 22 ule mstari wa 26. Yeremia 22 ule mstari wa 26. Biblia inasema namna hii: nami nitakutupa nje wewe na mama yako aliyekuzaa, mwende nchi nyingine ambayo hamkuzaliwa huko, nanyi mtakufa huko. Unaona haya maneno ambayo Biblia inazungumza. Anasema nami nitakutupa nje wewe na mama yako aliyekuzaa, mwende nchi. Anapozungumza nchi, anazungumza ardhi, anazungumza habari ya ardhi. Mwende katika ardhi nyingine ambayo hamkuzaliwa huko. Kitu gani ambacho kinasababisha huyu mtu atupwe nje ya ardhi, atupwe nje ya eneo ile ambalo tayari ilikuwa ni halali, ambayo ni kwa ajili ya oda ambayo imewekwa? Ardhi inaweza ikasemeshwa na ikamkataa mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ardhi inaweza ikasemeshwa na ikamkataa mtu kabisa. Ama hujawahi kuona labda unaishi mahali ama unafika mahali ule muda labda wa kwenda nyumbani, unapofika unakosa amani ya kwenda nyumbani kabisa. Unakosa amani ya kwenda nyumbani kabisa. Unakaa mahali kabisa kiwalali, hapa ni kwako kiwalali kabisa, lakini muda unaweza ukafika wa kwenda nyumbani, labda muda umefika, labda ni jioni, unapaswa kuondoka na kuelekea nyumbani, lakini kwa sababu ya miungu ambayo inayoishi kwenye lile eneo inaweza inakuwekea zuio, unajikuta unaanza kukosa amani ya kufika nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unajua miungu ambayo inayotawala eneo inaweza ikakuwekea zuio hata kufika kabisa kwenye hilo eneo. Miaka kadhaa iliyopita Mungu alitupa eneo mahali ambapo tunapoishi sasa. Na wakati Mungu ametupa lile eneo, kuna wakati ambapo tulikuwa tunaweza tukapangilia namna ya kwenda kuanza ujenzi ama kwenda kuhakikisha kwamba tunakwenda kuweka mipango vizuri, tuanze kuona namna ambavyo Mungu anatusaidia katika eneo la katika namna ya kuweza kuanza utaratibu wa kujenga. Ilifikia mahali ambapo tumekaa katikati ya lile eneo tunaliombea, lakini ghafla tukajikuta hatuwezi tena kuomba kwenye lile eneo, hatuombi kwenye lile eneo. Na kitu gani ambacho kikatokea baada ya muda ulivyokuwa unazidi kuendelea, tukajikuta hatuwezi kuondoka hapa tulipokuwa tunakaa nyumba za kupanga, kufika kwenye lile eneo kwenda kuomba. Naweza saa nyingine nikafunga safari, nikaondoka, nikaenda kama nataka kuelekea kwenye lile eneo, lakini kabla sijafika kama kilomita 1, ghafla napata wazo ndani yangu na kupata mzigo kwamba unakwenda kule kuangalia, hata kama ukienda hauna hata fedha, kitu gani utakachosababisha, kitakachozaa matunda kwa safari hiyo? Unapoteza tu muda, bora ungeenda mahali pengine. Alafu unashangaa ghafla ninasimama ninaelekea upande mwingine ambao sikuwa nimetegemea kwenda, lakini nyumbani tokea jana nimelala mahali nikasema kesho nitakwenda, na asubuhi nimeamka nikasema naelekea mahali fulani. Unajua unaenda mahali unafika kabisa kabla hujafika kwenye lile eneo unashangaa hata kwenye lile eneo ufiki. Na wakati mwingine unashangaa unafika kwenye lile eneo na unapita unasema labda ngoja niende nikatuze jambo fulani, nikirudi nitafika hapa niombe. Unashangaa unafika mahali unapitiliza unakwenda. Kitu gani ambacho kimetokea? Miungu ya kwenye eneo. Bwana asifiwe. Miungu ya kwenye eneo. Wakati fulani, wakati tunapambana, naanza kujiuliza kitu gani ambacho kinachoendelea kwenye ile eneo. Ghafla nikapata wazo. Na nilipopata wazo nikasema huku nyumbani tuna hati Ya hiki kiwanja, na hiki kiwanja ni halali. Na wakati tunanunua kiwanja nilichukua udongo. Kwa hiyo nikachukua ule udongo nikauweka juu ya ile hati. Na nilipoweka juu ya ile hati nikaita familia yangu wote. Nikaita mke na watoto wangu, nikawaambia bandikeni mikono hapa tuombe, tukatae, tuachilie damu ya Yesu, tukatae mazuio ambayo yamewekwa kwenye ile eneo ambayo yanazuia tusiendelee ama tusiweze kufika hata kwenye ile eneo kwa ajili ya kuomba. Unajua tumekati tunakamata ile ardhi, tunaomba, tunapambana, tunaomba, tunapambana, tunaomba, tunapambana. Ghafla tukaacha, tukaenda tukalala. Usiku Mungu akaanza kunionyesha vitu ambavyo vinavyopita na kucheza kwenye hilo eneo. Ananionyesha ng'ombe namna ambavyo zinavuruga hilo eneo, jinsi ambavyo zinavyopita na kuharibu na kuchafua na kumwaga vinyesi na kila kitu kwenye hilo eneo. Nikagundua kitu ambacho kilichoko na uchafu na unajisi ambao ulioachiliwa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tukarudi na toba na kuanza kuomba katikati ya hilo eneo. Uwe na uhakika baada ya siku mbili tatu zilizopita Mungu akafungua milango. Nikajikuta siku moja hata nilikuwa sina mpango wa kwenda huko, nimetokea hapo. Na nilipotokea hapo tukaanza kupambana. Uwe na wakati nilipoanza kupambana, haleluya, Mungu alifungua milango kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ardhi inaweza ikawekewa oda, na ikiwekewa oda inaweza ikakupa limitation ya wewe kutokufika, pamoja na kwamba wewe ndio mmiliki halali wa hilo eneo, lakini miungu inaweza ikakuzuia kufika. Ni maombi yangu kwa Bwana, hata kama kuna mapingamizi yoyote umewekewa kwenye ofisi yako, umewekewa mapingamizi katikati ya biashara yako, Mungu aingilie kati uweze kutoka hapo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho lazima uweze kuelewa kwamba unaandamwa na roho ya kukataliwa. Kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ule mlango wa 31 na mstari ule wa 11. Zaburi mlango ule wa 31. Zaburi mlango wa 31 mstari ule wa 11. Zaburi 31 mstari ule wa 11. Mstari ule wa 11 na wa 12. Unaona Biblia inasema, kwa sababu ya watesi wangu nimekuwa laumu, naam, hasa kwa jirani zangu, na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu. Walioniona njiani, walinikimbia. Angalia mstari wa 12. Nimesahauliwa kama mfu asiyekumbukwa, nimekuwa kama chombo kilichovunjika. Bwana asifiwe. Unaandamwa na roho ya kukataliwa. Angalia, huyu ni mtu ambaye alikuwa ana haki kabisa kwenye eneo hili, na anazungumza anasema, kwa sababu ya watesi wangu nimekuwa laumu. Anapozungumza habari ya watesi, ni watu walio kinyume naye. Anasema hasa kwa jirani zangu, na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu, walioniona njiani walinikimbia, walioniona njiani walinikimbia, nimesahauliwa. Kwa hiyo hiyo ni dalili nyingine pia ambayo unaweza kukutana nayo. Bwana asifiwe. Lakini dalili ya pili, unatengwa na watu wa karibu. Unatengwa na watu wa karibu na wewe. Unatengwa na watu wa karibu. Hapa hapa kwenye kitabu cha Zaburi ya 31 mstari wa 11 anasema, kwa sababu ya watesi wangu nimekuwa laumu, naam, hasa kwa jirani zangu, hasa kwa jirani zangu, na kitu cha kutisha kwa rafiki zangu. Walioniona njiani walinikimbia. Walioniona njiani walinikimbia. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo huyu mtu anatengwa. Hata wale ambao ni watu wa karibu kwake wanamkimbia. Hata wale watu ambao ni wa karibu kwake ambao wangeweza kupata msaada kwake wanamkimbia. Wanakaa mahali, anapita katika mazingira ambayo ni magumu bila sababu ya aina yoyote. Anakaa kwenye mazingira haya. Lakini angalia mstari ule wa 8 kwenye kitabu cha Zaburi ya 88. Zaburi ya 88 ule mstari wa 8, ule mstari wa 8. Biblia inasema, wanijuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao. Nimefungwa wala siwezi kutoka. Nimefungwa wala siwezi kutoka. Anaeleza habari ya watu ambao wanamjua, ambao ametengwa nao. Anasema amefanywa kuwa chukizo. Amefanywa kuwa chukizo. Mazingira ya mtu ambaye anayepita kwenye machukizo, huwe na hakika ni mtu ambaye ana amani kwenye moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu tayari miungu imemwekea, imemtenganisha na watu wa karibu. Watu wa karibu. Haujawahi kuona kuna watu ambao wanaweza wakawa wanaishi na watu labda ni nyumba moja, lakini hawaongei. Hawaongei. Sizungumzi habari ya mtaa, nazungumza habari ya nyumba moja, lakini hawaongei. Kitu gani ambacho kimetokea? Tayari wametengwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya.
Haujawahi kuona mtu mke na mume hawaongei? Hujawahi kuona? Haujawahi kuona mtoto na mzazi wake hawaongei? Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Mazuio yoyote adui aliyoyaweka kwenye maisha yako, Mungu aingilie kati katika jina la Yesu. Angalia, utasoma mwenyewe kile kitabu cha Luka ule mlango wa 11 mstari wa 7 kwa ajili ya muda wetu. Kitabu cha Luka mlango wa 11 mstari wa 7. Hii ni habari ya yule rafiki ambaye yule bwana alikuwa na rafiki anayeuza duka, na akajiwa na rafiki usiku, akaenda kumgongea bwana akitaka msaada kwake, na yule bwana akagoma. Lakini kadri alipoendelea kugonga alifungua mlango. Lakini kwa nini aligonga mlango kwa muda mrefu akagoma? Na si tu kwamba aligoma, aliamka na kutoa maneno na kumwambia sitaki usumbufu, nimelala mimi na watoto wangu. Alimueleza ile maneno, maana yake ni kwamba alitengwa. Jambo la tatu, dalili ya tatu, unavurugiwa nyakati za kufanikiwa kwako. Unavurugiwa nyakati za kufanikiwa kwako. Unavurugiwa nyakati za kufanikiwa kwako. Dalili hii ni dalili ya tatu za mtu aliyewekewa oda kwenye ardhi ya kimafanikio. Unavurugiwa nyakati za kufanikiwa kwako. Kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa 22. Kitabu cha Yeremia mlango wa 22 mstari wa 30. Biblia inasema, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Siku zake zote. Anapozungumza habari ya siku zake zote, maana yake ni majira, ni nyakati ambazo zimewekwa kwa ajili ya huyu mtu. Lakini haijalishi kwamba nyakati zitakuja za aina gani, huyu mtu atafanikiwa. Na unaona jinsi ambavyo Biblia inazungumza, mtu anaweza akawa na watoto, miungu inaweza ikakuachia ukapata watoto, lakini wasikusaidie. Kwa nini? Kwa sababu ya oda ambazo zimewekwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuwa na watoto sio tatizo. Unaweza ukawa na watoto na umewasomesha, lakini bado wasiwe msaada kwako. Kwa nini? Kwa sababu ya oda iliyowekwa kwenye ardhi. Bwana asifiwe. Angalia kitabu kile cha Ayubu ule mlango wa 6. Ayubu mlango wa 6. Ayubu mlango wa 6. Ayubu mlango ule wa 6 mstari ule wa 13. Ayubu mlango wa 6 mstari ule wa 13. Ayubu anazungumza anasema, je, si kwamba sina msaada ndani yangu, tena kwamba kufanikiwa kumeondolewa mbali nami. Angalia hichi kitu ambacho Biblia inazungumza. Anasema, je, si kwamba sina msaada ndani yangu, tena kwamba kufanikiwa kumeondolewa mbali nami. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye akijitazama mwenyewe na kujitathmini, ni mtu ambaye anajiona na nguvu, ni mtu ambaye anajua kabisa amesoma, ana uwezo wa kufanya kazi, ana uwezo wa kufanya biashara na kufanikiwa, anaweza kuwa msaada kwenye jamii. Anasema, je, si kwamba sina msaada ndani yangu? Anajua kabisa ndani yake kuna msaada, kuna watu ambao wanaweza akapata msaada kwake. Lakini kitu gani ambacho anachozungumza hapa? Anasema tena kufanikiwa kumeondolewa mbali nami. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ametengwa na mafanikio, ametenganishwa na mafanikio, maisha yake yamevurugwa, nyakati za kufanikiwa kwake zimevurugwa. Maana yake ni kwamba huyu mtu hawezi kufanikiwa. Bwana asifiwe. Angalia pale mbele tena kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 30. Angalia mlango wa 30. Ayubu 30 mstari ule wa 15. Ayubu 30:15. Angalia kitu ambacho Biblia inavyozungumza. Inasema, vitisho vimeniangukia, uifukuza heshima yangu kama upepo, na kufanikiwa kwangu. Hebu sema kufanikiwa kwangu. Anasema na kufanikiwa kwangu kumepita kama wingu. Sasa nafsi yangu inamwagika ndani yangu, siku za mateso zimenishika. Angalia kitu ambacho anazungumza. Anazungumza habari ya vitisho. Anavipata wapi? Miungu. Bwana asifiwe. Miungu ambayo imekaa kwenye lile eneo, kazi yake ni kuachilia vitisho. Anasema heshima yake imefukuzwa. Huyu mtu alikuwa na maisha mazuri, huyu mtu alikuwa na mafanikio mazuri, lakini kwa sababu ya vitisho tayari heshima yake ni kama vile imefukuzwa na upepo. Kufanikiwa kwake kumepita kama wingu. Maana yake ni kwamba huyu mtu amekata tamaa, huyu mtu amekaa mahali amepoteza kabisa tegemeo la kufanikiwa kwake. Anasema kabisa kwamba kufanikiwa kwangu kumepita kama wingu. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo miungu ina uwezo wa kumvurugia mtu nyakati za kufanikiwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya watu wa Mungu.
Bwana asifiwe. Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu. Haleluya. Jambo la pili, samahani. Jambo la pili. Jambo la pili na la mwisho ni hili. Amini damu ya Yesu inaweza kuondoa pingamizi la kisheria lililowekwa kwenye maisha yako na miungu. Amini damu ya Yesu inaweza kuondoa pingamizi la kisheria ulilowekewa na miungu. Pale mwanzoni nilikuonyesha kitabu cha Waebrania ule mlango wa 9 mstari wa 22. Maandiko yanaposema na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Maana yake ni kwamba damu ya Yesu inaweza kuondoa. Haijalishi kwamba ni kitu gani. Anaposema hakuna ondoleo, maana yake ni chochote kile ambacho kimewekwa kinaweza kuondolewa kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia kile kitabu cha Kutoka, ule mlango wa 12, ule mstari wa 12 na wa 13. Biblia inazungumza inasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote. Mimi ndimi Bwana. Ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu. Angalia hii pointi hapa, anasema nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu. Kwa hiyo hii damu inaweza ikatumika kuzuia kitu ambacho kimewekwa, ambacho kilikuwa kinataka kuharibu maisha yako, ama kuharibu malengo yako, ama kuharibu kile kitu ambacho umepewa kubeba. Maana yake ni kwamba mapingamizi ambayo adui anayeweka kwenye maisha yako, damu ya Yesu inaweza kuingilia kati na ikayaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatumia kila kitu kuondoa mapingamizi. Unaweza ukaondoa, ukafanya na sheria za kibinadamu kuondoa mapingamizi ambayo wanadamu wanaweza kukuwekea. Lakini pingamizi ambalo linawekwa kwenye maisha ya mtu kiroho, pingamizi ambalo adui analiweka kwenye maisha ya mtu kiroho, huwe na uhakika pasipo damu ya Yesu hakuna kitu ambacho kinaweza ikaondoa hilo pingamizi. Lakini damu ya Yesu inaweza ikaondoa mapingamizi ya aina yoyote. Hata kama umewekewa mapingamizi ya kwamba hautafanikiwa, damu ya Yesu itasema huyu mtu anayetakiwa afanikiwe mahali hapa. Hata kama watu watasema huyu mtu anatakiwa laniwe, damu ya Yesu itakutetea, itasema lakini mimi nilikufa kifo cha laana kwa ajili yake. Kwa hiyo huyu mtu hatakiwi tena kulaaniwa. Huwe na uhakika damu ya Yesu itasimama mbele yako na kukusaidia, na kila mapingamizi yataondoka. Ni maombi yangu katika jina la Yesu, kila pingamizi lililowekwa kwenye maisha yako, kila pingamizi lililowekwa kwenye eneo lako, damu ya Yesu Kristo, damu ya msalaba iingie kazini na kukusaidia ili hayo mapingamizi yaondoke, ubaki salama katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nataka tuende mbele za Mungu hapa jioni ya leo. Nataka tuende mbele za Mungu hapa jioni ya leo. Tutumie damu ya Yesu kwa imani. Tutumie damu ya Yesu kwa imani. Kila siku tunaweza tukazungumza hapa kwa habari ya damu ya Yesu. Lakini unajua tusipoitumia hii damu ya Yesu kwa imani, inawezekana tukapoteza tu muda na kila kitu. Lakini hebu itumie damu ya Yesu kwa imani, utaona matokeo ya kile ambacho Mungu anakikusudia na kukizungumza kwa habari ya maisha yako. Kama damu ya Yesu iliweza kuwasaidia wana wa Israeli dhidi ya miungu, uwe na uhakika damu ya Yesu inaweza ikakusaidia wewe juu ya miungu ambayo unayopitia, na Mungu akakusaidia ukaweza kutoka hapo salama na ukawa mtu mkamilifu katikati ya mazingira ambayo Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako. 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 Ndio Bwana. Ndio Bwana. Simama kwa miguu yako. Kumbuka imani ni kitu cha msingi sana katikati ya maombi haya. Unapoweka imani katika damu ya Yesu, uwe na uhakika damu ya Yesu inaingia kazini kukusaidia. Kama wale wana wa Israeli walitumia damu ya kondoo na ikawasaidia, damu ya Yesu ambayo Mungu ametupa inaweza kutusaidia. Ndio Bwana.
Ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Ndani Ya jina na damu yako imo nguvu, Bwana iponyayo.
Ndani ya jina.
Ndani ya jina na damu yako imo nguvu, Bwana.
Inua mikono yako juu kwa Bwana. Inua mikono yako juu kwa Mungu aliye hai. Ndio Bwana. Oh.
Ndani ya jina na damu yako imo nguvu, Bwana itoshayo.
Yes.
Ndani ya jina
Mwabudu Bwana.
imo nguvu, Bwana.
Iko nguvu Bwana.
Ndani ya jina na damu yako imo nguvu, Bwana. Oh, ndani ya jina na damu yako imo nguvu,
Ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana.
Bwana. Ndani ya jina na damu yako imo nguvu, Bwana
Itosha.
Oh, ndani ya jina na damu imo nguvu,
Ndani ya jina na damu yako imo nguvu
Bwana. Ndani ya jina na damu yako imo nguvu, Bwana itoshayo.
Inua mikono yako juu kwa Mungu aliye hai. Na wewe ambaye unatufuatilia kwenye YouTube, unaweza kuweka imani yako mbele za Bwana. Tunapoitumia damu ya Yesu, tumia imani, weka nenda na imani mbele za Bwana juu ya damu ya Yesu. Kumbuka kwamba wana wa Israeli, damu ya kondoo iliweza kuwatoa kwenye miungu. Damu ambayo Yesu Mungu ametupa, damu ya mwanae, damu ya Yesu inaweza kukutoa mahali ulipo bila kujali mahali ambapo unakopita. Unachotakiwa ni kuweka imani katika hiyo damu. Unapoitumia weka imani. Inawezekana ni miungu kwenye biashara yako, ni miungu kwenye eneo lako. Damu ya Yesu inaweza kuingilia kati na ikakusaidia. Kwa hiyo weka imani na ufuatishe maombi haya ambayo mtumishi wa Mungu anakuja wanakuongoza mara moja mbele za Bwana. Karibu.
Fatisha maneno haya, fatisha maneno haya kwa imani. Sema, e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Ninakushukuru.
Ninakushukuru.
Asante kwa siku ya leo.
Asante kwa siku ya leo.
Asante kwa neno lako.
Asante kwa neno lako.
Asante kwa damu yako.
Asante kwa damu yako.
ambayo inaweza
Ambayo inaweza Kuhukumu miungu.
kuhukumu miungu. Nasogea mbele zako.
Nasogea mbele zako.
katika eneo ambalo umeliweka.
Katika eneo ambayo umeliweka.
Ninaomba toba.
Naomba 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 rehema.
Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba rehema juu ya mazuio.
Juu ya mazuio.
Juu ya mazuio.
Juu ya mazuio.
Juu ya oda zilizowekwa kwenye eneo ninalotoka.
Juu ya oda zilizowekwa kwenye eneo ninalotoka.
Nasogea mbele zako katika jina la Yesu.
Nasogea mbele zako.
Neno lako linasema pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo.
Katika jina la Yesu. Neno lako linasema, pasipo kumwagika damu, hakuna ondoleo.
Siku ya leo ninaiachilia damu ya Yesu.
Siku ya leo ninaiachilia Damu ya Yesu.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Ninaomba rehema.
Ninaomba rehema.
Juu ya sheria za miungu zilizowekwa kwenye hilo eneo.
Juu ya sheria za miungu zilizowekwa Kwenye hiyo eneo.
Siku ya leo ninaiachilia Ninaiachilia damu ya Yesu kwenye hilo eneo.
Siku ya leo ninaiachilia. Ninaiachilia. Damu ya Yesu. Kwenye hilo eneo.
Ninaiachilia damu ya Yesu juu ya nyakati zangu, juu ya nyakati zangu zilizovurugwa kwenye hilo eneo kwa sababu ya miungu.
Ninaiachilia. Damu ya Yesu. Juu ya nyakati zangu zilizovurugwa kwenye hilo eneo Kwa sababu ya miungu.
Siku ya leo kwa jina la Yesu, Siku ya leo kwa jina la Yesu ninaiachilia damu ya Yesu, Ninaiachilia damu ya Yesu Ikafanye vita, Ikafanye vita juu ya nyakati zangu, juu ya nyakati zangu, juu ya mafanikio yangu yaliyoshikiliwa kwenye hilo eneo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Ninaipeleka, Ninaipeleka damu ya Yesu, Ninaipeleka damu ya Yesu, Ninaipeleka damu ya Yesu kwenye hiyo miungu, Kwenye hiyo miungu, Kwenye hiyo
Siku ya leo. Kwa jina la Yesu. Siku ya leo. Kwa jina la Yesu. Ninaiachilia. Damu ya Yesu. Ninaiachilia. Damu ya Yesu. Ikafanye vita. Ikafanye vita. Juu ya nyakati zangu. Juu ya nyakati zangu. Juu ya mafanikio yangu yaliyoshikiliwa kwenye maeneo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naipeleka. Naipeleka. Damu ya Yesu. Naipeleka. Damu ya Yesu. Naipeleka. Damu ya Yesu. Kwenye hiyo miungu. Kwenye hiyo miungu.
kwenye hiyo miungu, siku ya leo naihukumu hiyo miungu kwenye hiyo eneo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Miungu siku ya leo ninaihukumu hiyo miungu kwenye hilo eneo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, peleka damu ya Yesu, peleka, peleka, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu.
Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu juu ya kila miungu iliyopata nafasi kwenye eneo langu.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Napeleka damu ya Yesu na hukumu kila miungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila miungu hukumu, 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 kila miungu hukumu kwa jina la Yesu.
ndiyo,
Kila zuio lililowekwa katika eneo lako, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kuondoa kila miungu katika jina la Yesu.
ndiyo, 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 ndiyo,
Tunahukumu hiyo miungu iliyowekwa kwenye ardhi, iliyowekwa kwenye maeneo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na achilia damu ya Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye ile eneo lililoshikiliwa. Umewekewa mipaka ya mafanikio, mpaka umesahau kufanikiwa, mpaka umesahau kufanikiwa. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, ingia kwenye ulimwengu wa roho. Peleka damu ya Yesu. Pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo. Hiyo miungu inaweza kuhukumiwa leo, inaweza kuhukumiwa leo. Nguvu za Mungu zimeshuka, nguvu za Mungu zimeshuka, nguvu za Mungu zimeshuka. Ninapeleka damu, ninapeleka damu ya Yesu juu ya kila miungu inayopambana na huduma yako. Ninapeleka damu ya Yesu juu ya kila miungu inayopambana na kazi yako. Ninapeleka damu ya Yesu kwenye hiyo miungu iliyoko kwenye eneo unaloishi. Ninapeleka damu ya Yesu. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita. Peleka, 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 peleka hiyo damu. Hiyo miungu inaachia. Tunapeleka hiyo damu, miungu ya nyoka, miungu ya nyoka, miungu ya nyoka. Tunapeleka damu ya Yesu, miungu ya nyoka, tunapeleka damu ya Yesu. Tunaihukumu leo, tunaihukumu leo, tunaihukumu leo kwa damu ya Yesu. Hiyo miungu ya nyoka, hiyo miungu ya nyoka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Huyo anayeanguka mlete hapa.
Endelea.
Huyo anayeanguka mlete huku mbele.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Huyo anayeanguka mlete huku mbele. Mlete huku mbele. Huyo anayeanguka mlete hapa mbele.
Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu.
Raba shara koria masaka. Ndio.
Pambana tu, pambana tu, pambana tu, pambana tu, pambana tu, pambana tu.
Mlete huku mbele. Mlete huku mbele. Mlete huku mbele.
Eneo lako linaachiwa.
Mlete huku mbele.
Hiyo miungu kwenye eneo inaachia, hiyo miungu kwenye eneo inaachia, hiyo miungu kwenye eneo inaachia.
Arabash. Rabash.
Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, zinapita, zinapita.
Rabas. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Kwa jina la Yesu.
Tunahukumu hiyo miungu, tunahukumu hiyo miungu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Yes. Ndio. Kwa damu ya Yesu. Rabashekrebosa.
Miungu iliyoweka ngome kwenye bahari, miungu iliyoweka ngome kwenye anga, tunaihukumu leo, tunaihukumu leo.
Rikandarabasaka. Korabashadara masaka. Kwa jina la Yesu. Rabashadara masaka.
Tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu.
Rikandarabasaka. Korabashederebosaka.
Omba usishangae, omba usishangae, ng'ang'ana tu, ng'ang'ana tu, ng'ang'ana tu.
Rikamandarabosaka. Rikamandarakoria. Rikamandarakoria. Rikamandarakoria.
Nakwambia unatoka, hiyo miungu inakuachia, hiyo miungu inakuachia, hiyo miungu inakuachia.
Rikamandarakoria. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Toka, achia. Toka, mwachia haraka.
Endelea kupambana, endelea kupambana, endelea kupambana, endelea kupambana, endelea kupambana.
Kila miungu yoyote, toka, achia. Toka, mwachie. Toka, achia haraka. Kwa damu ya Yesu.
Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu.
Toka, achia. Kwa damu ya Yesu. Toka, achia maisha yake. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Pambana, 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 pambana.
Toka, achia haraka. Toka, achia haraka.
Eneo lako linaachiliwa, eneo lako linaachiliwa, eneo lako linaachiliwa, eneo lako linaachiliwa.
Toka, achia haraka. Toka, achia. Toka, achia. Toka, achia. Kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rabosh, rabas, rabosh.
Hiyo miungu, hiyo miungu, hiyo miungu iliyoweka mipaka kwenye hiyo eneo, tunaondoa hiyo mipaka kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Yes.
Tunaondoa hiyo mipaka kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunaondoa hiyo mipaka kwa damu ya Yesu.
Naondoa mipaka, tunaondoa mipaka, tunaondoa mipaka, kila mipaka uliowekewa, kila mipaka uliowekewa kipepo, tunaiondoa leo, tunaiondoa leo, tunaiondoa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea tu kuomba. Ndio, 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 ndio,
Mipaka kwenye biashara yako, mipaka kwenye biashara yako, mipaka kwa watoto wako, mipaka kwenye ndoa yako, mipaka, kila limitation, toka, achia haraka, toka, achia haraka, toka, achia haraka, toka, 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 achia, toka, achia haraka kwa damu ya Yesu.
ndio.
Hautakaa, hautakaa, hautakaa. Hiyo mipaka inaondoka, Hiyo mipaka inaondoka, hiyo miungu inakuachia, hiyo miungu inakuachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo miungu inapigwa, hiyo miungu inapigwa, hiyo miungu inapigwa, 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 hiyo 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 inapigwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kung'ang'ana, endelea kung'ang'ana.
Mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa, rabasha, mlete hapa, rabashaka rabos, kwa damu ya Yesu, rabasaka rabo.
Hiyo miungu inaachia, hiyo miungu inaachia, hiyo miungu inaachia kwenye hilo eneo. Miungu ya baharini inapigwa, miungu ya baharini inapigwa, miungu ya angani inapigwa, inapigwa, miungu ya chini ya nchi inapigwa, inapigwa, inapigwa.
Ndio, rabasha robos, rika rabos, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, rabasaka raboseka kwa damu ya Yesu.
Tunapeleka hiyo damu, tunapeleka hiyo damu, tunahukumu hiyo miungu, tunahukumu hiyo miungu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haya, tunahukumu kila miungu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Hiyo miungu inapigwa, hiyo miungu inapigwa. Piga hiyo miungu, piga hiyo miungu, piga hiyo miungu, piga hiyo miungu, piga hiyo miungu. Miungu inayokuzuia kwenye kazi yako, miungu inayokuzuia kwenye eneo lako, piga hiyo miungu, piga hiyo miungu, piga hiyo miungu, piga hiyo miungu.
Toka Yes, ndio. Harabashenderebos
Achilia hiyo damu, achilia hiyo damu, achilia hiyo damu, achilia hiyo damu. Hiyo miungu inapigwa, hiyo miungu inapigwa kwa jina la Yesu,
usakarabosh, kwa damu ya Yesu Kristo. Inua mikono yako juu kwa Mungu aliye hai. Inua mikono kwa Mungu aliye hai. Inua mikono kwa Mungu aliye hai. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Mikono hii e Bwana nimeinua mbele zako katika damu ya Yesu.
Mikono hii e Bwana, nimeinua mbele zako katika damu ya Yesu.
Neno lako linasema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Neno lako linasema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Ninaondoa leo kila pingamizi lililowekwa kwenye maisha yangu, lililowekwa kwenye biashara yangu, lililowekwa kwenye mahusiano yangu, lililowekwa kwenye eneo naloishi, lililowekwa kwa watoto wangu.
Ninaondoa leo kila pingamizi lililowekwa kwenye maisha yangu, lililowekwa kwenye biashara yangu, lililowekwa kwenye mahusiano yangu, lililowekwa kwenye eneo ninaloishi, lililowekwa kwa watoto wangu, kila pingamizi nililowekewa, pingamizi la kiuchumi, pingamizi la mafanikio, hilo pingamizi lililowekwa na miungu, jioni ya leo, kwa nguvu ya damu ya Yesu, ninatangaza liondoke, maana imeandikwa, pasipo damu ya Yesu hakuna ondoleo.
Kila pingamizi nililowekewa, pingamizi la kiuchumi, pingamizi la mafanikio, hilo pingamizi lililowekwa na miungu, jioni ya leo, kwa nguvu ya damu ya Yesu, ninatangaza liondoke, maana imeandikwa, pasipo damu ya Yesu hakuna ondoleo. Nami namwaga damu, nami namwaga damu, namwaga damu ya Yesu.
Nami ninamwaga damu, nami ninamwaga damu, namwaga damu ya Yesu, ninaondoa hilo pingamizi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninaondoa hilo pingamizi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ninatangaza katika ulimwengu wa roho kila pingamizi lililokuwa limewekwa kwenye maisha yangu limeondoka na kuvunjika kwa damu ya Yesu.
Na ninatangaza katika ulimwengu wa roho kila pingamizi lililokuwa limewekwa kwenye maisha yangu limeondoka na kuvunjika kwa damu ya Yesu.
Pigia Yesu makofi kwa imani. Pigia Yesu makofi kwa imani. Amini kuna kitu Mungu amefanya. Amini kuna kitu Mungu amefanya. Endelea kuomba, endelea kumshukuru Mungu aliye hai kwa namna ambavyo Mungu amekuwa ni mwaminifu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako.
Simama kwa miguu yako, shika hiyo sadaka yako, alafu utasimama kwa miguu yako.
Shika sadaka yako. Ndiyo.
Nguvu za Mungu bado ziko mahali hapa.
Ndiyo Bwana.
Uwe na uhakika madhabahu ya Mungu lazima ifanye kitu. Mungu sio dhalimu, lazima Mungu afanye kitu. Ukishika sadaka yako unaweza ukasimama.
Shika sadaka yako, simama kwa miguu yako.
Simama, simama kwa miguu yako. Waweza, waweza, waweza Mwokozi.
Yes. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Hata kama hauna sadaka, hata kama hauna sadaka, simama kwa miguu yako. Ndiyo Bwana.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza, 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 waweza Mwokozi,
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Mpaka huko kwenye YouTube, mpaka huko kwenye Facebook. Kama unataka kuungana na kutoa sadaka yako, unaweza ukaangalia namba zinazopita hapo kwenye screen yako au kwenye kifaa chako, unaweza ukaachilia sadaka yako kujiunganisha na madhabahu hii. Nyosha mikono yako mbele za Mungu aliye hai. Sema, E Bwana Yesu, nasogea mbele zako katika jina la Yesu, katika mikono yangu nimeshika sadaka kama ishara ya mwana kondoo ambaye ametolewa kwa ajili yangu siku ya leo, kama ile damu ilivyohukumu miungu ya Misri, nami e Bwana, kupitia sadaka hii, kupitia huyu mwana kondoo, ninaomba e Bwana, ukahukumu kila miungu inayoinuka ili kupambana na maisha yangu katika jina la Yesu.
E Bwana Yesu, nasogea mbele zako katika jina la Yesu, katika mikono yangu nimeshika sadaka kama ishara ya mwana kondoo ambaye ametolewa kwa ajili yangu siku ya leo, kama ile damu ilivyohukumu miungu ya Misri, nami e Bwana, kupitia sadaka hii, kupitia mwana kondoo huyu, naomba e Bwana ukahukumu kila miungu inayoinuka ili kupambana na maisha yangu katika jina la Yesu.
Siku ya leo ninapoikanyaga madhabahu yako, ninaomba e Bwana, ile nguvu ya madhabahu itende kazi kwenye maisha yangu, ile nguvu ya madhabahu itende kazi kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Siku ya leo ninapoikanyaga madhabahu yako, ninaomba e Bwana ile nguvu ya madhabahu ifanye kazi kwenye maisha yangu, ile nguvu ya madhabahu itende kazi kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Nyosha mikono yako huku kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
Ndio Bwana.
Nyosha mikono yako huku kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Fuatisha maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, nasogea mbele zako katika jina la Yesu.
E Bwana Yesu, nasogea mbele zako katika jina la Yesu.
Siku ya leo ninapoikanyaga madhabahu yako, ninaomba e Bwana, ile nguvu ile nguvu Eliya aliyokutana nayo kwenye madhabahu siku ya leo, ninaomba e Bwana, hiyo nguvu itende kazi kwenye maisha yangu ninapoikanyaga madhabahu yako, kila miungu ikahukumiwe, kila miungu ikahukumiwe na madhabahu ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Siku ya leo ninapoikanyaga madhabahu yako, ninaomba e Bwana, ile nguvu, ile nguvu Eliya aliyokutana nayo kwenye madhabahu siku ya leo, ninaomba e Bwana, hiyo nguvu itende kazi kwenye maisha yangu ninapoikanyaga madhabahu yako, kila miungu ikahukumiwe, kila miungu ikahukumiwe madhabahu ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Utaanza kuachilia sadaka yako kuanzia kule nyuma.
Ndio Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo.
Njoo ukiwa unaendelea kuomba, njoo ukiwa unaendelea kuomba, utapanda kabisa kwenye madhabahu ya Bwana, utaendelea kuachilia sadaka yako.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Rakantoroposhekerianderebosa randarabakosikrianderebosha rapasikrianderebosha risandarabasa rikandarabashakoroposika rakotoriandarabasikiria rapakoria resandarabashikiria Tunaachilia damu ya Yesu Kristo, ile nguvu ya madhabahu.
Mungu, tunasogea mbele zako kwa damu ya mwana kondoo. Yesu, tunakuja mbele zako kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa jina la Yesu tunasogea mbele zako Bwana, juu ya madhabahu yako hii, tunasogea mbele zako kwenye madhabahu yako hii Bwana. Tunaomba ile neema iliyowasaidia na kuwapigania wana wa Israeli, e Bwana, ishuke kwenye madhabahu hii, ishuke kwenye madhabahu hii, ishuke kwenye madhabahu hii. Watoto wako ambao wanakuja kwenye madhabahu yako, kutana nao e Bwana. Njoo huku unaomba, njoo huku unaomba, njoo huku unaomba, njoo unaomba, njoo unaomba, njoo huku unaomba, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo tunaiachilia damu ya mwana kondoo, tunaiachilia damu ya Yesu ya msalaba, tunaiachilia damu ya Yesu juu ya kila sadaka, juu ya kila sadaka, juu ya kila sadaka, juu ya kila sadaka. Tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu juu ya kila madhabahu, kwenye madhabahu hii, katika jina la Yesu Kristo tunaiachilia damu ya Yesu juu ya madhabahu ya Bwana. Tunaomba ile neema yako, tunaomba ile neema yako, watoto wako ambao wamekuja kwenye madhabahu yako, sadaka hizi ambazo wamezileta kwenye madhabahu yako, nguvu yako e Bwana ya msalaba, nguvu ya kuingilia vita, ipigane vita yao, ipigane vita yao, ipigane vita yao, vita vya kiuchumi, vita vya mafanikio, vita vya mafanikio, vita vya uchumi, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila madhabahu za giza, kila madhabahu za uchawi, kila madhabahu za uganga zipigwe leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, tunaachilia ile nguvu ya madhabahu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunaangusha hizo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Kila madhabahu za uchawi, kila madhabahu ya uganga vunjika, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunaangusha hizo madhabahu, tunaangusha hizo madhabahu kwa damu ya Yesu. Kila miungu yoyote ihukumiwe leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Rakatoroposhaka sakarapatokorapasa. Ndio Bwana,
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Bwana Yesu asifiwe, rafiki yangu na
ya leo. Asante kwa namna ulivyomtumia mtumishi wako Kunena neno lako. Asante kwa sababu ya nguvu zako zilizokuwa katikati yetu. Tunaomba e Bwana, ile neema yako iendelee kuwa pamoja nasi, ukatupe neema tena siku ya kesho kuja katika madhabahu ili uweze kufanya kile ambacho umekikusudia. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen. Amen. Mungu awabariki. Karibuni tena siku ya kesho.
Rafiki yangu na mtoto wa Mungu, ni matumaini yangu kwamba umebarikiwa na mafundisho mtoto wa Mungu.
Na baadaye shukrani.
Bwana Yesu asifiwe, rafiki yangu na mtoto wa Mungu. Ni matumaini yangu kwamba umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu ambayo umemaliza kuyasikiliza hivi sasa. Mungu akubariki sana. Usiache kuendelea kutuangalia na kutusikiliza kila wakati tunapokuletea mahubiri na mafundisho kama haya ya neno la Mungu. Mungu aendelee kukutunza na uendelee kubarikiwa. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa mawasiliano ya simu ya mkononi kwa namba 0759 71 41 68. Kwa maombi na ushauri tupigie katika namba hizo 0759 71 41 68. Endelea kubarikiwa, endelea kuinuliwa na Kristo. Amen.
Mwambie Bwana, wewe ni mtakatifu tu, wewe ni mtakatifu tu, wewe ni mtakatifu Bwana. Oh, Shandarabasaiko. Haleluya. Yes. Usiku wa leo, usiku wa leo, sema na roho yangu ya kuhitaji, nijaze. Inua mikono yako, mwambie Bwana, sema nafsi yangu amashandarabasaiko, mwambie nijaze, sema na roho yangu, mwambie tu Bwana asikie, mwambie tena, sema nafsi yangu, nafsi yangu yuko mahali hapa, atatujaza na roho yangu. Mwambie Bwana nijaze, nijaze, mwambie nijaze. Yesu, nijaze nguvu zako. Mwambie nijaze Yesu, usiku wa leo sitaondoka, nijaze roho wako, roho wako. Mwambie nijaze, nijaze, nijaze Yesu, nijaze Yesu, nguvu zako, nguvu zako. Mwambie nijaze, sema nijaze, nijaze, nijaze roho wako. Mwambie nijaze roho wako. Baba, sema nafsi yangu, nafsi yangu, Baba, sema Yesu, na roho yangu ina kiu na wewe, nijaze. Mwambie tena, sema nafsi yangu usiku wa leo nijaze na roho yangu, na roho yangu ninakuhitaji usiku wa leo. Mwambie Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Yesu, mwadhimishe Mtakatifu, yeye atupae nguvu, anayetuimarisha, anayetujaza. Amashandarabasaikondo. Mwambie tena Bwana, sema nafsi yangu, nafsi yangu Bwana yakuhitaji, nijaze, nijaze nguvu zako na roho yangu, roho yangu inakuhitaji, inakuhitaji, nijaze, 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 nijaze. Sema nafsi yangu, nafsi yangu Nijaze na roho yangu. Rabashandarabasai. Inua mikono yako juu wa Bwana mabwana. Rabashandarabasai. Yupo mahali hapa kutuhudumia. Amekusudia kututembelea Tanzania, amekusudia kutufungua, amekusudia kutujibu, amekusudia tujibu Bwana, ametukusudia Bwana. Tanzania, ni zamu yako, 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 ni zamu yako Tanzania, ni zamu yako Bwana, ni zamu yako, ni zamu yako, ni zamu yako Yesu, zamu yako Bwana. Hey! Rabashandarabasai. Unatawala milele na milele, unatawala milele na milele. Mwambie Bwana anatawala Tanzania, anatawala Tanzania milele yote, anatawala Tanzania milele yote. Mwambie tena unatawala, mwambie tena, mwambie tena unatawala. Tawala taifa letu, tawala Tanzania. Mwambie tena, weka mkono wako juu, mwambie tena, mwambie unatawala, unatawala, unatawala milele. Mwambie wewe ni Mungu, wewe ni Mungu unayeishi. Roboshandarabasa. Imoshandarabasa. Wewe ni Mungu. Nyosha mkono, nyosha mkono, mwadhimishe Bwana, nyosha mkono kwa ajili ya nchi, sema kwa ajili ya taifa, sema neno. Rimashakarabasi roposhindoro rikamashakara rabasikiria mama shandara rikobobo rimashakarabasako ropokoria mama shandara. Tanzania, e Yesu, e Yesu, Tanzania, Tanzania, sema neno juu ya Tanzania, sema neno juu ya Tanzania, sema neno juu ya Tanzania. Robo shandara, roho ya kuabudu, roho ya kuabudu, roho ya kuabudu, roho ya kuabudu. Sema neno, sema neno Tanzania, sema neno Tanzania, sema neno Tanzania, sema neno Tanzania. Usiache, usiache, usiache. Robo shandara, roho ya kuabudu Tanzania. Mkumbushe Yesu, mkumbushe Bwana, mkumbushe Yesu, mkumbushe Bwana, mkumbushe Yesu. Watawala Bwana, mwambie unatawala milele milele, mwambie unatawala, mwambie unatawala milele, mwambie tena unatawala, unatawala. Robo shandara basaki. Mwambie Yesu, mwambie tena unatawala, Mwambie tena Yesu. Mwambie tena, mwambie tena, mwambie oh. Mwambie tena, mwambie tena kwa sauti asikie. Mwambie tena, nataka nisikie huku. Tukimaanisha, nataka nisikie huku. Mwambie oh. Mwambie Yesu. Mwambie tena, mwambie tena. Ongeza sauti yako asikie. Mwambie tena, ongeza sauti yako. Ukiweza kuinua mikono, mwambie hivi, mwambie Bwana, sema tena oh. Watawala Bwana, mwambie milele, unatawala, unatawala. Mwambie tena, unatawala, unatawala. Mashandarabasaikolebo, mashandarabasai, ropopopo. Mwambie tena, unatawala. Mwambie Yesu unatawala. Mwambie tena, mwambie tena, unatawala, unatawala. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Unaishi Bwana. Wewe ni Mungu. Mwambie tena, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Amashandarabasaikorobo. Unaweza kuinua mikono yako juu, mwambie Bwana, wewe ni mtakatifu tu, wewe ni mtakatifu tu, wewe ni mtakatifu Bwana. Oh, shandarabasaiko. Haleluya. Yes. Usiku wa leo sema na roho yangu ya kuhitaji, nijaze. Inua mikono yako, mwambie Bwana, sema nafsi yangu amashandarabasaiko, mwambie nijaze. Sema na roho yangu, mwambie tu Bwana asikie. Mwambie tena, sema nafsi yangu, nafsi yangu yuko mahali hapa, atatujaza na roho yangu. Mwambie Bwana nijaze, nijaze,